نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ضد له ولا نظير له ولا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwatal iman, Mola subhanahu wa ta'ala atuhusia kumwogopa yeye Mola subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa faida za kuwa sisi kumwogopa Mola subhanahu wa ta'ala ni kuwa tutaingia miongoni mwa wale ambao kwamba wapendwa na Mungu subhanahu wa ta'ala. Mola sema katika Qur'ani, inna Allaha yuhibbul muttaqin, ama wallahu yuhibbul muttaqin. Mola subhanahu wa ta'ala huwapenda wale wenye kumwogopa yeye Mungu subhanahu wa ta'ala, wale ambao kwamba huchunga maharim za Mungu subhanahu wa ta'ala wasiingie katika mambo ya haramu, wale ambao kwamba huchunga mambo yenye kumuudhi Mungu subhanahu wa ta'ala, wale ambao kwamba hutafuta radhi za Mungu ziko wapi subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa muttaqin, wale ambao kwamba ndio watakaofaulu duniani na akhera. Ikhwatal iman, Mola subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu, na pamoja kuwa sisi wanadamu ndio tumhitaji yeye Mungu subhanahu wa ta'ala, na pamoja kuwa sisi wanadamu ndio maskini ambao kwamba tunahitaji neema zake sampuli zote, lakini Mola subhanahu wa ta'ala ametangulia yeye kutupenda sisi kabla sisi kumpenda yeye. Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mola subhanahu wa ta'ala aeleza na akiwaita watu ambao kwamba ni ahlul iman, kwa sababu iman ni awal khutwa lil mahabba. Ikiwa huna imani huwezi kuwa na mahaba. Mungu akusema ya ayuhan nas, anasema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mola ataleta watu hawa sifa zao Mungu subhanahu wa ta'ala amesema kuwa kwanza Mola awapenda hawa watu, kisha na wao wampenda Mungu subhanahu wa ta'ala. Mungu hakusema fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuna Allah wa yuhibbuhum Allah. Kwanza ametanguliza mapenzi yake yeye Mola kwetu sisi, kwa sababu bila Mola kukupenda huwezi kumpenda yeye, na mpaka utakapojaliwa wampenda Mungu subhanahu wa ta'ala, basi yeye amekupenda akataka wewe umpende. Mola hawezi kupendwa hivi hivi. Yule anayechaguliwa kumpenda Mungu subhanahu wa ta'ala tayari huwa ashapendwa na Mungu subhanahu wa ta'ala. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum, kwanza Mola subhanahu wa ta'ala atawapenda watu kama hawa. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, na wao baada ya kuwa Mola subhanahu wa ta'ala amewapenda na wao watampenda Mungu subhanahu wa ta'ala. Ulama wamefasiri aya kama hii kuangalia kuwa man yartadda minkum an dinihi, wale irtidad kwa Kiarabu ni mtu kurudi nyuma. Irtadda an shay'i maana yake amekwenda mahali kisha akarudi nyuma katika kile kitu alichokiendea. Ndio maana ikaitwa anaingia katika Uislamu kisha akatoka katika Uislamu, anaitwa mirtaddi, irtadda an dinihi. Mola subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na jambo kama hilo.
Kwa hivyo ulama wakafasiri kwa man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Katika waumini ambao kwamba wakiambiwa wakati ule ilikuwa walioko katika Muhajirina na Ansar na Waarabu waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa nyinyi mtarudi nyuma katika imani yenu, mtawacha imani kama hii, basi Mungu ataleta badali yenu nyinyi watu ambao kwamba Mungu awapenda na wao wampenda Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ikaja baada ya mtume kufa, wakatokea watu katika Waarabu wakaritadi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu akasimama kupigana vita vya Ahlu Ridda, wakarudi walorudi, wakauliwa walauliwa. Na ikaendelea ikawa hii aya yatumika katika masala mtu kuritadi katika imani yake, kuacha la ilaha illa Allah, kuingia katika kufuru. Kisha ulama pia wakaja wakasema kuwa man yartadda minkum an dinihi, si lazima kuwa mtu kuritadi katika kufuru. Wewe ulikuwa una himma katika ibada, ulikuwa una himma katika taa, ulikuwa una himma katika da'wa, ulikuwa una himma nzuri katika jambo, ukaacha lile jambo ya himma uliokuwa nayo ikapungua, ukawacha kufanya da'wa, ukawacha kufanya ibada, ukawacha kueneza kheri, ukawacha kutoa sadaka. Yani jambo la kheri uliokuwa ukifanya ukirudi nyuma ukiliwacha, basi ujue Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghaniyun anka, Mungu hana haja na wewe. Mungu ataleta wengine ambao kwamba wataeneza kheri kama ile. Wewe angalia dini yetu ya Kiislamu ilikuja wakati ilinusuriwa na wasokuwa Waarabu, baada ya kuwa umma wa Kiarabu ulilala, walozembea katika kueneza dini. Mungu akamleta Imam Bukhari, akamleta Imam Muslim, wakaletwa kina Nisai, kina Tirmidhi, wakaletwa ulama mpaka katika ilmu za lugha kina Imam Sibawaihi, ulama wengi ambao kwamba walikuwa si Waarabu, lakini Mungu fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Wakaja watu ambao si Waarabu kabisa, dini haikuwateremkia wao mwanzo, imewateremkia wale Waarabu, lakini walipoacha kueneza da'wa, walipoacha kutumikia elimu, Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta watu minal ajam, watu wasiokuwa Waarabu, wakaja wao ndio wakainusuru dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ingekuwa hatuna elimu ya hadithi kama si wasiokuwa Waarabu. Leo Palestine ilifunguliwa na Salahuddin al-Ayyubi, si Mwarabu, ni katika Akrad. Japokuwa Waarabu wana fadhila zao na kheri zao, lakini kuonyesha kuwa ikiwa wewe umepawa jambo na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu amekupa himma, amekupa kheri wafanya, usiitishie watu kwa mimi sitofanya tena. Usipofanya wewe, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta mwingine atafanya. Mimi sitoi tena Ramadhani mwaka ujao sadaka kama ni hivi. Usitoe, Mungu ataleta mwingine atatoa. Mimi sipeleki tena watu mahali fulani, sijengi tena msikiti. Mungu atajenga, ataleta mwingine atajenga msikiti na apendwa na Mungu na Mungu ampenda. Kwa hivyo hii yote uchukue kuwa ni funzo, man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ukiwacha kufanya kheri unaoifanya, usimtishie Mungu wala usitishie umati wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ataleta watu watafanya lile jambo, na watu hawa Mungu awapenda na wao wampenda Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tuwaona ghaya udhma, kitu kikubwa sana ambapo kwamba watakana utafute katika maisha haya ni mahabbatullah Subhanahu wa Ta'ala, upate kupendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe kumpenda Mungu si ajabu. Mungu amekupa neema, Mungu amekuleta katika Adam, akautoa katika Adam akuleta katika wujud, ilikuwa hau exist, hauko kabisa, ukaletwa wewe ukawa ni mwanadamu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuleta katika duniani, alikuwa aweza kukuleta ni mnyama, aweza kukuleta ni mchanga, ni mawe, lakini Mungu akakujalia wewe ukawa ni mwanadamu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wanadamu ilikuwa aweza kukuleta akakujalia wewe si Muislamu, lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuleta na akakujalia kuwa wewe ni Muislamu. Tena Uislamu si katika umma uliopita, akakujalia ni katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya yote ni ufahamu kuwa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala alizokupa ni nyingi na yuwastahiki Mola wewe kumpenda. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye khalaqa as-samawati wal ard, ameumba viumbe vote, ana haja gani kunipenda mimi na wewe? Mungu ana haja gani kunipenda mimi na wewe? Wewe wapenda kwa sababu mkufanya ihsani, wampenda kwa sababu watarajia aendelee kukupa ihsani, wampenda kwa sababu wataka pepo kwake, wampenda una mambo wayataka. Lakini Mungu akupenda wewe, kwa nini akupende wewe?
Ana maslaha apata. Siku hizi hub, mapenzi hata baina mke na mume, mapenzi yote yamekuwa ni maslaha. Nampenda kwa sababu ni mzuri, akimaliza uzuri amenizalia watoto, nampenda, tumekaa vizuri kwa muda mrefu. Yani kuna maslaha ambayo kwamba ndio hata ulama wakasema ukitaka kufasiri maana ya hub, hub maana yake ni nini? Utasikia mwingine akwambia hub ni kuwa wewe moyo wako umelemea kwa ule una mtu fulani, basi umempenda. Mwingine atakwambia moyo wako kumtamani mtu fulani, umempenda. Mwingine atakwambia ni moyo kumtaka fulani awe na wewe, umependa. Mwingine atakwambia ni moyo wako kumfuata mtu fulani, umempenda. Ukiangalia maana yote haya, hakuna maana ya hubu ya hakika. Zote ni athari za hubu, zote ni athari za mapenzi. Ukishapenda utamtaka mtu, ukishapenda utamtamani mtu, ukishapenda utamfuata mtu, ukishapenda utafungamana na mtu. Kwa hivyo haya yote yaliyoelezwa kueleza maana ya hubu, yaeleza natija ya hubu, yaeleza athari ya hubu. Kwa hivyo hata ulama wameshindwa kufasiri hubu kuwa ni kitu maalumu. Na wengine wakasema siri ya kuwa hubu haikuweza kutafsiriwa kwa dhati yake ni kwa sababu hub yataallaq na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauwezi kujua dhati ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukitaka kumjua Mungu utaangalia makhluqat zake, utaangalia majabali, qul inzuru ma fi samawati afala yanzuruna ila al-ibli kayfa aswali witri, la yazalu yataqarrabu, bado yuazidi kujikurubisha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta uhibba, mpaka nimpende. Ina maana malengo yote ya kufanya ibada ni Mungu akupende wewe Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu alipoulizwa maana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, akasema Mungu hakuumba wanadamu wala majini illa liya'rifuhu, yani tumjue Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishamjua Mungu utampenda. Wewe huwezi kupenda kitu kijui. Ndio akasema liya'budun, maana yake liya'rifuhu, wa idha araftahu ahbabta wa idha ahbabtahu abadta. Ukimjua utampenda, na ukimpenda utamwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu akasema katika hadithul Qudsi, hatta uhibba, mpaka nitampenda. Yani unaoyafanya yote katika ibada, malengo makubwa ni upate hubbullah Subhanahu wa Ta'ala, upate kupendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha tukasema tandika ulale, kwa sababu Mungu mwenyewe akasema fa idha ahbabtu, nikishampenda mja kama huyu mimi, natija yake ni nini? Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, yani wewe utakuwa katika hifadhi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasikia anayoyapenda Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali wewe ulama wengine wasema wasikia kwa nguvu za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia machafu hutaki, ukisikia mambo hapo kwamba hayana adabu hutaki. Wewe sirtu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi, macho yake akiangalia angalia mambo ya kunifurahisha mimi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia macho yake yaona mahali mtu wa kawaida hawezi kuona. Ndio wakati wa jihadi Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, masahaba wako Sham wapigana, Saria alikuwa akiongoza kile kikundi, adui amegeuka kwa nyuma. Saidina Umar yuko kwenye mimbar ya Madina, amwambia ya Saria, aljabal aljabal, angalia nyuma, jamaa kuzunguka nyuma ya jabali. Yuko Madina Saidina Umar, Saria yuko Sham. Ndio ile yusbihu basarahu alladhi yabsiru, yani yuwaona binuri llahi subhanahu wa ta'ala, yuwaona biquwwati llahi subhanahu wa ta'ala. Na hadith wala haraj, visa ni vingi, lakini kisha yadahu allati yabtishu biha, atakuwa pia anachokifanya kwa mkono wake Mungu amfungulia baraka. Akifungua biashara, akipigana jihadi, Mungu atampa ushindi. Anachokifanya kwa mkono wake una taufiki na ta'yidi ya Mungu subhanahu wa ta'ala, mpaka viungo vyake vote itakuwa viko katika kumridhisha Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hadithi nyingine Mungu subhanahu wa ta'ala asema, idha ahabba Allahu rajulan, Mungu subhanahu wa ta'ala akimpenda mtu, Mungu anapokupenda wewe kama mja wake, mwanamume, mwanamke, ulioumbwa na Mungu subhanahu wa ta'ala, Mungu akikupenda wewe, Mungu subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake na adhama yake na aliokuwa nayo yote anayoyafanya, huachana na yote akashughulika nada ahlus sama. Mungu subhanahu wa ta'ala awache mambo yake yote, baada ya kupenda wewe, yuwaita ahlus sama, aita watu wa mbinguni.
Kwanza afu anamuita Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibba, ewe Jibrili mimi nampenda fulani na wewe mpende. Yani wewe abdun dhaif, umemshughulisha Mungu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, amuite Jibril sayyidul malaika, tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla' al-fajr, waruhu Jibril. Yani wewe abdun dhaif mudhnibun saghirun muhtajun, lakini Mungu subhanahu wa ta'ala amuita Jibril ambao kwamba ni kiongozi wa malaika wote, amuita amwambia nini? Amwambia mimi nampenda fulani. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ewe mwanadamu, ma gharraka birabbikal karim, angalia Mungu aliyokuumba wewe anavyokusamini wewe mwanadamu, amwite Jibril amwambie mimi nampenda fulani. Kisha isitosheke pale, Jibril naye aite malaika wa mbinguni awaambie Mungu na mimi twampenda fulani na nyinyi mpendeni. Yani wewe umeshughulisha kauni yote, universe yote iko mashughuli kukutangaza mahaba yako wewe. Ulimwengu wote uko mashughuli kutangaza mahaba ya Mungu kwako wewe subhanahu wa ta'ala. Nani astahiki mambo hayo? Mungu afaidika nini kutangaza mapenzi yako? Lakini haya yote ni takarruman minhu, tafadhulan minhu, kwa ukarimu wake, kwa fadhila zake Mungu subhanahu wa ta'ala akawa yuwatangaza. Jibril akatangaza kwa malaika wa mbinguni, malaika wa mbinguni wakatangaza kwa malaika walioko ardhini, mpaka mwisho. Natija yako itakuwa nini? Yudha lahu alqabulu fil ardh, utakuwa wewe umewekewa kabuli katika ardhi. Unachokifanya kina kabuli, watu wakupenda, watu wakuheshimu, watu wakutaka. Yote hii ni kuwa wewe Mungu amekupenda. Wal iyadhu billah, ukiwa upande wa pili Mungu akikuchukia, Mungu akikuchukia ataitwa Jibrili fulani bin fulani, namchukia na wewe mchukie. Ukishachukiwa na Mungu una tofiki maisha yako wewe. Mungu akishakuchukia una mambo utafanya duniani atafaulu? Ataitwa Jibril. Jibril aite malaika waambie Mungu na mimi tumchukia fulani na nyinyi mchukieni. Mpaka mwisho katika ardhi atakuwa analifanya halina maana, halifaulu. Kumbe amepata hasira za Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nataka na mwanadamu aangalie vipi nitapata mapenzi ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Na huwezi kupata mapenzi ya Mungu na wewe watanguliza mengine kuliko Mungu. Ikiwa umeambiwa baada alfajri ukiketi mpaka ishraqi ukasoma Qur'ani ukasoma adhkari utapata thawabu za hija na umra, kisha ukapigiwa simu, kuna maskani pale, kuna story, ni siasa, ni biashara, ni kadha ambazo kwamba pengine hazina maana, hazina mbele wala nyuma, ukatoka msikitini ukawacha kupata mapenzi ya Mungu subhanahu wa ta'ala, ukaenda kukaa maskani fulani na fulani. Pengine waogopa nisipokwenda watasema siku hizi ajifanya kuwa shekhe, siku hizi watasema ajifanya kuwa kadha. Watu huwezi kuwaridhisha. Mungu asema qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu. Mungu atufundisha kuwa unachofaa kukitanguliza wewe ni mapenzi ya Mungu subhanahu wa ta'ala, na mapenzi ya mtume wake hayawachani. Mapenzi ya Mungu na mtume ni kitu kimoja. Ndio Mungu aliposema wallahu wa rasuluhu ahqqu, Mungu na mtume ni haki ayurduhu, yani dhamiri imekuja moja, hakusema yurduhuma. Wao wote ridha ya Mungu ndio ridha ya mtume, ridha ya mtume ndio ridha ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia kuwa hufai kutanguliza chengine mbele ya Mungu na mtume. Si babako, si mtoto wako, si ndugu zako, si ashira yako, kabila lako, si mali. Na hii aya iliteremka kuambia watu wa Makka walipokuwa hijra, mtume agura kwenda Madina. Kuna watu walisema sisi tutawacha vipi biashara zetu, tutawacha vipi wake zetu, tutawacha vipi kabila letu. Kuna watu walibakia wakaona uzito kugura kwenda na mtume Madina, ambapo pale ilikuwa kugura ni kumnusuru mtume, kugura ni kumpenda mtume, kugura ni kufuata yanayopendwa na mtume na Mungu wake subhanahu wa ta'ala. Wakachagua kubakia Makka kwa sababu ya mali, biashara, watoto, kabila, manyumba yao, nyumba zao waliokuwa nazo ndio zilikuwa zimependekeza zaidi kwa wao kuliko Mungu na mtume wake subhanahu wa ta'ala. Mungu akawaambia basi fatarabbasu, subirini, subirini hapo Maka mpaka mtume aende Madina, aje ifungue Maka. Hii ni amri Amri ya tahdid, kuwa ole wenu bakini mtaona. Fatarabbasu hatta yati Allahu biamri. Kwa hivyo hufai kutanguliza si babako, si mamako, si nani yako, ikiwa mpingana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake kwanza, wallahu wa rasulihi, wallahu rasuluhu haqqan yurdu, ama ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Hufai kutanguliza chochote zaidi ya mapenzi ya Mungu na mtume wake Subhanahu, Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu tafati yatafute. Ukisema utatafuta kumridhisha fulani na fulani kwa sababu waona haya kufanya ibada, waona haya kutoa sadaka, waona haya kukaa baina maghrib wal ishai, kushika Qur'an ukisoma, usipokwenda kule ulipozoea kuenda utaambiwa sasa ameweza kushika dini, ameanza kufanya kadha. Haya yote hayakufai, ni maneno yatazungumza yataisha, lakini radhi za kutafuta ni radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenyewe wasema ridha an-nas ghayatun la tudrak, kuridhisha watu ni malengo ambayo kwamba huwezi kuyapata. Huwezi kuishi wewe umeridhisha watu wote. Wewe fanya mambo yamridhishe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ridha Allahi ghayatun la tutrak, na kumridhisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lengo ambalo kwamba haliwezi kuwatika, lazima umridhishe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ridha an-nas ghayatun la yudrak wa ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala ghayatun la tutrak. Fatruk ma la yudrak liajli ma la yutrak, wacha kile ambacho kwamba huwezi kukipata ni ridha za watu, liajli kwa kile ambacho kwamba huna budi nacho lazima ukipate. Fallahu subhanahu wa ta'ala yamliku kulla ma la yudrak, Mungu subhanahu wa ta'ala yeye ndio mwenye kumiliki yote ambayo kwamba waweza kuona usiyapate. Ridha an-nas ghayatun la tudrak wa ridha Allah subhanahu wa ta'ala ghayatun la tutrak. Kuwaridhisha watu ni ghaya ambayo huwezi kupata, kumridhisha Mungu ni ghaya ama lengo ambalo kwamba huna budi nalo. Kisha akwambia fanya, tafuta lile ambalo kwamba huna budi nalo na uache lile ambalo kwamba huna haja nalo wala ama huwezi kulipata lote. Kwa sababu gani? Ukishika ambalo kwamba huna budi nalo, nao ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishikamana na Mungu basi fallahu subhanahu wa ta'ala yamliku kulla ma la yudrak, Mungu yeye ndio mwenye kumiliki yote ambayo kwamba hukuweza kuyapata kwa watu. Kwa sababu pengine usipomridhisha hatakupa mshahara, hatakupa scholarship, hatakupa ration, hatakupa kadha. Haya yote kwa milki ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Maliki Yaumiddin. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu mwenye kumiliki vilivyoko kwenye ardhi na vilivyoko kwenye mbingu, vote viko mikono yake. Wewe ukimridhisha yeye, Mungu atakupa wengine yote. Na ndio akasema ukimridhisha yeye akakupenda, wudi'a lahu alqabulu fil ard, utawekewa kabuli, ndio shapata kila kitu. Kwa hivyo tutafute sehemu ambazo kwamba za kumridhisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutafute namna gani mimi nitapata kupendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kumpenda ni wajibu, lakini wewe utapendwa vipi na Mungu? Na kupenda bila kupendwa ni tabu. Hata leo wewe ukimpenda mwanamke, wewe ampenda wewe tu, lakini yeye hakupendi, huna raha. Ama mke ampenda mume, yeye hampendi. Muhimu ni wewe upendwe baada ya ushapenda, lakini Mungu akupenda yeye alafu ndo akupende. Na hiyo ndo raha hata katika maisha. Wewe aje mwanamke akupende wewe kisha wewe ukampenda, raha si raha? Raha. Ama mwanamke aje mwanamume amempenda yeye kisha na yeye akampenda, umetangulia wewe. Na wewe Mungu Jalla Jalalu atangulia yeye kukupenda wewe mwanadamu, lakini wewe wafanya nini? Watafuta mengine, watafuta mengine ambayo kwamba ni duna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minan nasi man yattakhidhu andadan yuhibbunahum min dunillah, miongoni mwa watu wanachukua vitu wanavilinganisha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliokuwa katika waliokuja aya katika wale wanaomshirikisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kumwabudu Mungu waabudu vitu vingine. Na wewe na mimi, ukiwa wewe umeacha takbiratul ihram, umewacha kusoma suratul Kahfi katika Ijumaa kwa sababu ya mambo ya kidunia, umewacha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ijumaa kwa sababu ya andadan min dunillah, basi ujue Mungu asema walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wale walioamini ndio wampenda Mungu zaidi. Ndio Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mungu atujalie katika wanaopendwa na yeye na wanaompenda yeye. Na anayempenda Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokipata kwa Mungu jamili, hana kulalamika. Njaa ashukuru, shida ashukuru, maradhi ashukuru, hana kulalamika kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mmoja katika waja wema alikuwa atembea, akamwona mmoja katika maskini ankaa nje ya msikiti au mahali, kipofu, kiwete, hana namna, lakini akamwona katika hali yake, yani katika kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, wewe una nini mpaka kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Una nini mpaka kufungamana na Mungu? Mungu anakupa nini? Huna miguu ya kutembea, huna macho ya kuona, yani huna neema yote. Akamwambia, Mungu ameniachia ulimi ambao kwamba naweza kumtaja yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kisa nyingine akamwambia, wallahi lau Mungu atanikata kipande kipande, lau qata'ani irban irban, kipande kipande, wasabba alayya al'adhaba sabban, na akaniteremshia Mungu adhabu teremko wa mshindo na mkali, mazdadtu lillahi illa hubba. Lau Mungu atanikata irban irban, kisha akateremshia adhabu sabban, lakini mimi mazdadtu indahu illa hubba, sitozidi ila kumpenda Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisipompenda yeye nitampenda nani? Nani mwingine ambaye kwamba astahiki kupendwa kwa ajili yake yeye tu? Sopenda ulama kwa sababu anatuletea dini, mzazi kwa sababu ankuzaa, mtume ankuletea dini, lakini Mungu ndio mwenye kupendwa lidhatihi Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna maslaha mengine. Kwa hivyo akasema Mungu atanikata kipande kipande, kisha aniteremshia adhabu sabba, mimi sitozidi illa hubba, sitozidi kwa kiasi isipokuwa kuzidi kumpenda. Na hivi natakana mu'min awe katika kumpenda Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa hivi na wewe utampenda Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atakupenda. Lakini ukitaka kuangalia fulani anasema hivi, fulani anasema hivi, huwezi kusoma Qur'ani kwa sababu ya fulani, huwezi kuvaa sunna, kuweka ndevu na kuvaa kanzu na kuvaa mavazi mazuri kwa sababu ya fulani, hauwezi kushikamana kwenda darasani kwa sababu utaambiwa mtu mkubwa yule ameanza kusoma sasa. Yani kufikiria fulani na fulani hauwezi kufika mahali. Falyaghdab man yaghdab, anayekasirika akasirike. Idha kana Allah subhanahu wa ta'ala radhi, sijali mimi, istawa indi almadhu wassab, atakayenisifu na kunitukana kwangu ni sawa sawa, almuhimu Mola wangu subhanahu wa ta'ala yuko radhi. Wa kun radhi bima qaddara almaula wadabbar, ridhika kwa yale ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala atakujalia wewe mwanadamu. Neema ridhika, siha afya ridhika, maradhi ridhika, yote unayoyapata ina kheri kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Ugonjwa wako ni kheri kwako wewe, Mungu akupenda hawezi kukupa jambo la shari. Umaskini wako ni kheri kwako wewe, Mungu akupenda hawezi kukupa umaskini kama ni baya kwako wewe. Yote haya Mungu akupatia liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mungu angalia nani ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa Mungu ashakupatia mapenzi, ukiwa wapendwa na Mungu na wewe wampenda Mungu na ukataka mapenzi haya yadumu, basi shukuru mapenzi ya Mungu kwako wewe. Madamu waswali Mungu akupenda, madamu wafunga Ramadhani Mungu akupenda, shukuru neema za Mungu kwako wewe. Na Mungu asema wala in shakartum la azidannakum wa idh ta'adhana. Mungu subhanahu wa ta'ala atia kiapo na taukidi, la in shakartum, mukishukuru nitawazidishia. Wewe Mungu akupenda, shukuru, atazidi kukupenda. Wewe wampenda Mungu, shukuru, Mungu atazidisha mahaba yako kwa yeye. Kwa hivyo zidi, kila ukishukuru, shukuru ni qaid, shukuru ni rocheni ya kufunga neema zile kwako wewe. Ukitaka neema isikuondokee, kuwa na shukrani. Shukrani bil lisan, shukrani bil janan, kwa moyo wako mshukuru Mungu, si wewe alhamdulillah, kisha katika moyo wako una jaza, katika moyo wako una yani kukata tamaa na Mungu subhanahu wa ta'ala. Itakana wewe ushukuru Mungu bil lisani wa bil janani wa bil arkan, kwa ulimi, kwa moyo na arkan zako, yani kwa mikono yako na viungo vyako. Na Mungu asema kuonyesha kuwa ubaya wa mtu kukufuru, innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu baada ya shapewa neema na Mungu zote, lakini yeye innal insana lirabbihi lakanud, maanake lakafur, lajahidun mu'taribun, ni mwenye kukufuru neema za Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ni mwenye kukanusha neema za Mungu subhanahu wa ta'ala. Mimi na nini, sina kitu mimi, fulani na fulani. Yani wewe kukaa kutadhajar na kulalamika, mimi na shida, mimi na kadha, mimi na kadha, yote hii innal insana lirabbihi lakanud. Na Iblisi alimwambia Mungu subhanahu wa ta'ala, wala tajidu aktharahum shakirin. Yani njia ya Iblisi kututoa sisi katika taa ya Mungu subhanahu wa ta'ala ni kutufanya sisi tusiwe ni wenye shukrani.
Ukiwa huna shukrani, neema itaondoka. Neema ikiondoka, utaingia kwenye maasi. Ukiingia kwenye maasi, umekwenda kwenye jeshi la Iblisi. Ndio akasema Iblisi, wala tajidu aktharahum shakirin, utawapata wengi wao si wenye kumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Kwa mapenzi yake yeye kwetu sisi, ampenda anayefanya taa na ampenda anayefanya maasi. Angalia aya, Mungu subhanahu wa ta'ala asema, azungumzia watu wenye kumuasi yeye, tena si kumuasi tu, wafanya israfu katika maasi. Mungu asema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Leo wewe imagine ni president ama ni king ama ni mkubwa wa jeshi, kuna watu waliokosea katika vita ama waliokula ufisadi, kisha atoe speech president ama mkubwa wa jeshi aseme wale ambao kwamba walikufanya ufisadi ama wale ambao kwamba walikimbia kwenye vita, baada yake nini? Ni malipo ama ni kichapo? Ni kichapo. Wewe ukiitwa kwa kosa lako, umeitwa fulani na fulani na fulani ambao kwamba hawakuja mathalan katika klasi, kuna mtapewa zawadi, mtapewa kichapo. Lakini Mungu awaita wale ambao kwamba wamemkosea tena wakafanya israfu katika kumkosea, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambiwa nini? Mtapata adhabu, mtaadhibiwa, mtachomwa. La taqnatu an rahmatillah. Mungu awapenda, Mungu atupenda. Baada ya kuwa wewe wafanya madhambi, wafanya israfu, akakuita ya ibadi, akakunasibisha kwake yeye. Hakuna nisba kubwa kama nisba ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo wewe mtoto wako tu ukimzaa, ukiwa hasikii, mtoto ana adabu. Sio mtoto wangu ana adabu, sema mtoto ana adabu, kwa sababu ana sifa mbaya. Ile sifa mbaya utasema si yako, yani utasema mtoto hana adabu, lakini akifaulu, mtoto wangu amefaulu. Sifa nzuri utaileta kwako, lakini mbaya utamwachia mwenyewe mtoto. Huyu mwana si mwana ukadha, yani mwanafunzi si mwanafunzi, utamkanusha. Lakini Mungu wale waliofanya israfu na madhambi wakakosea, asema ibadi, yani awaregesha, awanasibisha na yeye. Ilikuwa Mungu aweza kusema ya ayuhal ibad ama kadha, lakini Mungu atupenda akatunasibisha na yeye, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ewe ni enyi waja wangu mimi ambao kwamba mfanya madhambi mkapendukia. Na Mungu hupenda ufanye kutubia, ndio kasema inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Mungu subhanahu wa ta'ala hupenda wenye kumnadi, wenye kumwita ya Rabbi nipe kadha, kila ukimuomba apenda. Ndio mwenye kusema akasema, la tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja yako. La tasalanna bunayya adama hajatan, maisha yako usimwambie fulani nipe kadha. La tasalanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe mambo yake hayafungwi. Ndio Mungu atuambia was'alullaha min fadli. La tasalanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Mungu subhanahu wa ta'ala, wewe usipomuomba Mungu kasirika. Subhanallah, mwanadamu ukimwomba akasirika, Mungu usipomuomba yukasirika. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama in sa'altahu yaghdabu. Mwanadamu ukimwomba huyu naye akikuona siku nyingine atapiga kona, atageuza njia, ajua huyu ataniomba. Lakini Mungu ukimwomba ndio yuaja kwako. Mungu subhanahu wa ta'ala akuelekea ukimwomba. Lakini sisi mashtaka, maradhi, kadha kadha, zote tuwaelekezea wanadamu badala ya kumwelekezea Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye yeye atupenda, na hakuna atakayekupenda atakayekusikitikia kama Mola wako subhanahu wa ta'ala. Mola atupenda, Mola atusikitikia, Mola atutaka, Mola atuhurumia, lakini yote haya sisi kwenye ghafla. Leo kweli wewe kwa wastashir maana ya Mungu kukupenda, utaweza kuacha mke wako wa halali uende kufanya haramu? Leo wewe ustashir maana ya Mungu kukupenda, utawacha mtoto wako kumsomesha dini, umsomeshe dunia peke yake? Leo wewe wastashir maana ya Mola wako akupenda, ufanye jambo ambalo kwamba kwa sababu fulani na fulani umkasirishe Mungu, lakini umridhishe fulani na fulani. Mungu subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuridhishwa, na ukimridhisha Mungu subhanahu wa ta'ala, na yeye atakupa radhi zake, wa ridwanu minallahi akbar. Hata malaika peponi anaitwa nani?
Malaika walioko peponi aitwa nani? Aitwa Ridwan, kuonyesha kuwa ni darur ridha, darul mahabba, ndio nyumba ya pepo, nyumba ya wale walioridhiwa na Mungu subhanahu wa ta'ala, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hivyo tuishi katika maisha tukitafuta mahabbatullah subhanahu wa ta'ala. Ukishapendwa na Mungu wewe khalas, huna tatizo katika maisha yako. Lakini ukipendwa na wote, ikiwa Mola subhanahu wa ta'ala hayuko radhi na wewe, huna faida wewe katika maisha yako. Lakini afadhali wakukasirikie ulimwengu wote, lakini wewe radhaita Allah subhanahu wa ta'ala, umetafuta mardhati ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Tafuta ridha za Mungu mwanadamu. Ewe mwanadamu maskini, Mungu ndo mwenye kutafuta kupendwa, Mungu ndo mwenye kutafuta mapenzi yake, Mungu ndo amekuneemesha neema kadha na kadha, mpaka akakwambia ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, kitu gani kimekughuri kwa Mola wako? Sababu akwambia alladhi khalaqaka fasawaka, alokuumba ni yeye, kisha amekuumba akakujalia ahsan taqwim, akakujalia umbo lako lapendeza, umejaliwa pua na mdomo za kurubiana, ukila chakula kama kina harufu mbaya moja kwa moja wakifili wakiregesha, hakiingii mdomoni. Imagine ingekuwa pua iko kwenye kisogo, moja kwa kwanza chakula ukipeleka kwenye pua harufu isikike ni nzuri, kisha leta mdomoni. Lakini Mungu asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umeumbwa katika umbile zuri, umbile ambalo kwamba ukionekana wapendeza. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Lakini sisi tumkufurisha Mungu subhanahu wa ta'ala. Kukufurisha sio maana kutoka katika Uislamu. Kukufurisha maana yake kuzikanusha neema za Mungu subhanahu wa ta'ala. Wakasema innal insana lirabbihi lakanud. Na Mungu atuambia sisi ndio wenye kumhitaji yeye Mungu subhanahu wa ta'ala. Ya ayuhan nasu antumul fuqara ila Allah, nyinyi wamhitaji Mungu, mhitaji mapenzi yake. Mungu hataki mapenzi yetu, sisi tunataka mapenzi yake. Sisi tunataka radhi zake, sisi tunataka rahma zake, sisi tunataka pepo yake. Sisi Mungu hataki kwetu, hataki kitu kwetu. Lakini vile vile antumul fuqara ila Allah wallahu wal ghaniyyul hamid. Mungu yeye ametosheka, hana haja na sisi, lakini ametuumba akatupa ibada, taklifu yote haya. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay liya'rifun, ay liyuhibbuni. Wewe utamjua Mungu baada ya ushampenda, na ukimpenda Mungu subhanahu wa ta'ala utamfuata. Hata mahaba ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama itibaa ya kumfuata Mtume, Mungu amefungamanisha na mahaba. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ukimfuata Mtume Mungu atakupenda na yeye. Kwa hivyo tuishi katika dunia, tuangalie Mungu subhanahu wa ta'ala, tutaingia vipi katika kipande hichi. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba yeye atatupenda kabla sisi kumpenda, aturuzuku mapenzi yake. Mungu subhanahu wa ta'ala asema katika hadithi, Mtume asema inna Allah subhanahu wa ta'ala qasama al-arzaq, qasama al-akhlaq kama qasama al-arzaq, amegawanya akhlaqi kama alivyogawanya riziki. Mwisho wa hadithi ndio Mtume akasema, ama katika hadithi nyingine asema inna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Mungu subhanahu wa ta'ala, inna Allah yu'ti ad-dunya, Mungu subhanahu wa ta'ala humpatia dunia anayempenda na asiyempenda, dunia atapawa. Walakin la yu'ti ad-dina illa man yuhib. Mungu subhanahu wa ta'ala hampi mtu dini isipokuwa ashapendwa. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ad-din. Mungu hakupi dini isipokuwa ashakutakia khairi, isipokuwa ashakupenda. Akasema inna Allaha yu'ti ad-dunya, dunia wapawa makafiri, wapawa maasi, wapawa kadha na kadha, lakini dini hapawi isipokuwa anayependwa. Ukiona umpawa dini basi jua Mungu amekupenda. Ukipawa mali inaweza kuwa Mungu akupenda na inaweza kuwa hakupendi. Inna Allaha yu'ti ad-dunya liman yuhib wa liman la yuhib, walakinahu yu'ti ad-dina liman yuhib. Ama katika riwaya yu'ti al-imana liman yuhib, Mungu humpa imani ama humpa dini kwa yule. Ukiwa wewe ushapewa dini basi tayari ushapendwa. Haya mapenzi wewe yakuze, yaongeze, tafuta ridha zake, uingie katika wale ambao kwamba yuhibbuhum wa yuhibbuna. Na Mungu subhanahu wa ta'ala amewataja wale ambao kwamba yuhibbuhum katika Qur'ani, ametaja watu aina nane, na katika sunna, katika hadithi wako wengine, lakini aina nane wametajwa: yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina, yuhibbu almuhsinina, yuhibbu almuttaqina, yuhibbu almuqsitina, mpaka alladhina Inna Allah yuhibbu alladhina yujahiduna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Hawa wote wapendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Ta'ala Mungu akitupatia tawfik juma ijayo tawaeleza hawa watu wanane ambao kwamba Mungu awapenda, wenye kutubia, wenye kujitohirisha, wenye ihsani, wenye ucha Mungu. Hawa hivi vifungo ambao kwamba Mungu ametaja kwenye Qur'ani sampuli nane ambao yeye awapenda, na wengine ikiwa wakati wa kunjuka wanaopendwa katika hadithi zilizokuja, inna Allah yuhibbu rifqa, inna Allah yuhibbu idha amila al-amalu abadan an yutqinahu, na kadha na kadha. Mungu inshallah akijalia tawfiki tutaeleza katika juma inayokuja. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie mahaba yake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku na sisi kumpenda yeye. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ridha yake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tutangulize ridha zake kuliko ridha ya mtu mwingine. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie shifa, atupatie na subra tukipata balaa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee kila aina balaa, atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.